Kaja mwenyewe kijana, kina mama mbona mmelala? Umefanya unaogopa, mmenichukulia si kwa nguvu, si kwa mkamba, si kwa kamba, kaja mwenyewe kijana, penzi kwangu kaja mempa bila hila, zizijali zako njema, masendo na fitina, penzi kwangu kajaomba, mempa bila hiana, zizijali zako njema, masendo na fitina, umeshachosolewa solewa, kidochotakiwi tena tena, atokinisha mbaba mbaba, anizidia kwa sana sana.
Mkono mpate kuwaona. Hao ndio walimu wetu ambao wamekuja mahali hapa, watatoa mafunzo mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hili unaloliona hapa ni darasa. Lengo la darasa hili ni kujifunza. Watajifunza vitu tofauti tofauti ikiwemo utengenezaji wa batiki, watajifunza hapa hapa kupika keki, lakini watajifunza hapa hapa kutengeneza mishumaa. Watu wa Zanzibar tunapenda vitu vyenye harufu kama udi, miasumini. Wao watatengeneza mishumaa yenye harufu ya udi na maasumini. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la mafunzo haya RAWAZA kuchukua jitihada ya kuwaweka wanawake hapa kwamba mwanamke yule baada ya kujifunza atoke sasa achukue jitihada ya kujiendeleza yeye mwenyewe. Leo mama, unapotengeneza mshumaa hapa, hatuko Zanzibar nzima, tumetoka mikoa tofauti. Unapotengeneza mshumaa unatakiwa uuze tena, ile baba nipe pesa ya bizari ya chumvi itapungua. Lakini unapotengeza batiki, wengi tuliokuwepo hapa Zanzibar tunaagiza kutoka kwa wenzetu, batiki zinakuja hapa, tunataka zitengenezwe hapa hapa. Ndio maana tukasema tuwaite walimu wafundishe watu. Lakini kuna keki za kupamba. Wako watu, wako vijana watajifunza keki za kupamba, shughuli hazishi, birthday hazishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilitaka niaseme hayo niuipate picha ya shughuli hii na madhumuni ya shughuli hii. Nichukue fursa hii niwaambie karibuni sana, karibuni sana. Nimkaribishe Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kuweza kutufungulia mkutano wetu huu, kutufungulia mafunzo yetu ili tupate kuendelea kujifunza kama wajasiriamali. Asanteni sana.
Tanzania oye! Tanzania oye! Zanzibar oye! Rais John Pombe Magufuli oye! Rais Ali Mohamed Shein oye! Mapinduzi! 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 Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Tauhida oye! Mheshimiwa Tauhida oye! Meza Kuu oye! Wawezeshaji oye! Wapendwa sana wajasiriamali oye! Wajasiriamali vigelegele!
Kukosa kipato, kwa kukosa riziki, ili linalofanyika leo liwe ni chachu kwao ya maendeleo. Mwenyezi Mungu tukubalie haya. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba sasa niweze kufanya yafuatayo. Zanzibar oye! Zanzibar oye! Tanzania oye! Tanzania oye! Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa RAWAZA Bibi Tauhida, Waheshimiwa wajumbe wa NEC, waheshimiwa wabunge mliopo hapa, namuona Mheshimiwa mbunge Malembeka, namuona Bibi Asia Mshua na wengine wote nawaona. Mwenyekiti wetu wa UWT wa mkoa, wajumbe wa bodi, meza kuu, wajumbe wa RAWAZA, ndugu wajasiriamali, wapendwa wetu mnaotuchukua hapa ili kutangaza hizi habari, mabibi na mabwana, nataka vile vile nirudie kusema tena wajumbe wa NEC ambao wanapeleka mawazo yetu kwenye vyombo vya kutunga sheria, mabibi na mabwana, habari za mchana, hamjambo? Sasa mimi hakuna asiyenijua, naitwa Salma binti Rashid, mume wangu anaitwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa awamu ya 4 wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais aliyopo madarakani Dr. John Pombe Magufuli ilimpendeza akaona aniteue kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania miongoni mwa viti vyake vile 10. Namshukuru sana kwa uteuzi wake ambao ameweza kuniteua na mimi kuweza kutoa mawazo ya wananchi kutoka maeneo mbalimbali juu ya ustawi wa mambo muhimu kwa wanawake, vijana na watoto katika taifa letu. Namshukuru sana. Sasa mtakapotengeneza hizi batiki, ina maana kwamba hamtapata shida ya soko. Soko lipo, mtaenda kuwauzia huko kwenye maeneo ambayo watalii wengi wapo, na ninaamini hata nyinyi wenyewe mkitafuta soko mtalipata. Mtakaposhindwa, mkiwaendea viongozi, jamani, tumeshatengeneza, tunauzia wapi? Hawanaamini kwa kiasi kikubwa hawataweza kushindwa, na wao Ni lazima muyafanyie kazi, na kuyafanyia kazi kwake ni kuhakikisha kwamba kila ulichofundishwa umekiweka hapa, au unapofundishwa unaandika baadhi ya mambo muhimu ili usije ukasahau. Bila kusemea CCM jamaa, CCM oye! Mapinduzi! Lakini hata kama wewe hupendi, kwani chama kilicho madarakani chama gani? Hata kama hupendi, itabidi upende tu. Hata kama roho haipendi, inabidi upende tu. Mapinduzi! Sasa sina mengi zaidi, nimpongeze Rais wetu wa Zanzibar Dr. Mohamed Ali Shein kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya. Nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya. Wote hawa wanawapenda sana wanawake ninyi na wanawategemea sana wanawake ninyi. Nimpongeze sana Mheshimiwa Tauhida na taasisi yake kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya. Mheshimiwa Tauhida tulimwalika kule bara Liwale kule, walikuja wakafanya kazi nzuri mpaka lile jimbo yule mbunge yule akashinda. Ni kazi zao. Sasa binadamu anaweza akawa na kitu kizuri mkononi alafu akakipiga teke, kikinapoondoka oh, oh, oh. Akili za kuambiwa changanya na hey. Mheshimiwa aliyepita alisema, na declare interest, mume wangu alisema akili za kuambiwa changanya na zako. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki. Karibuni Dar es Salaam, karibuni Msoga kijijini kwetu, karibuni Lindi. Mimi nafanya kazi Lindi, nafanya kazi na mkoa wa Pwani za kuwasaidia wanawake, na mimi na taasisi ya wanawake na maendeleo, na hapa huku Zanzibar taasisi hii inawachukua watoto na wako vyuo vikuu. Siku mtakayohitaji mseme mama alisema anachukua watoto Zanzibar. Watoto gani hao? Mkienda siku moja, kwa sababu nyewe mnatembelea sana Dar es Salaam, twende kule Nyamisati mkawaone, mtakuta Wapemba pale na mtawakuta na Waunguja pale, ambao wote hawa ni Wazanzibari na wengine wako vyuo vikuu kutoka Zanzibar. Kwa hiyo niwapongeze hata ninyi kwa taasisi kusimamia eneo la elimu, kuwawezesha wanawake wajasiriamali kupigania haki zao za wanawake na watoto. Mkishikwa jishikeni.